Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, naomba nikukaribishe kwenye channel yetu ya Yosh Testimony TV, maanake ushuhuda wa Yesu, ambayo inahubiri na kufundisha neno la ufalme wa mbinguni hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, naomba ulipokee neno la Mungu moyoni mwako, lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku, sawa sawa na yasemavyo maandiko. Leo tunaendelea na masomo yetu kutoka kwenye kitabu au waraka kwa Waebrania, na leo tutakuwa katika sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 14. Na kichwa cha somo la leo ni ukuhani wa Lawi uliwekwa kando kwa sababu ya udhaifu na kutokamilika kwake. Katika somo la leo tutamuona mwandishi wa waraka kwa Waebrania akiwashawishi wasirudi nyuma, wasirudi kwenye dini yao ya Kiyahudi. Hataki kabisa Wakristo wa Kiebrania warudi kwenye dini ya Kiyahudi kana kwamba ni nzuri ya kutosha. Hata wakiteswa kwa ajili ya imani yao wanapaswa kuvumilia, kwa sababu Yesu kama kuhani wetu mkuu ametoa tumaini lililo bora zaidi ambalo kwalo tunamkaribia Mungu. Kwa hiyo anawataka waendelee kuvumilia hizo adha na mateso. Hoja hii ameiweka katika vipengele vitatu ambavyo ni vifuatavyo. Kipengele cha kwanza anawaambia ukuhani wa Lawi haukuwa na ukamilifu. Kipengele cha pili anasema ukuhani ukibadilika na sheria nayo inapaswa kubadilika. Hiyo katika mstari wa 12. Kipengele cha tatu anasema kuwepo kwa ukuhani mkuu mpya kutoka katika kabila la Yuda kunamaanisha sheria imeshabadilishwa. Hiyo ndio itakuwa mstari wa 13 na wa 14. Sasa naomba tusome kwanza hii mistari minne kabla hatujaendelea na uchambuzi wetu. Nitasoma. Basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani ya kuhani mwingine awepo kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambalo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Kabla hatujafanya uchambuzi wa maneno haya, tuchunguze kwanza dhana ya ukamilifu kama ilivyotumiwa katika waraka wa Waebrania. Neno ukamilifu limetumiwa na Mtume Paulo katika barua zake likimaanisha ukomavu wa kiroho kama inavyoonekana katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 na 13 na katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 28, sura ya 3 mstari wa 14 na sura ya 4 mstari wa 12. Hata hivyo, katika Waebrania neno ukamilifu linamaanisha kitu tofauti. Ukamilifu katika waraka huu lina maana ya lengo kuu la Ukristo ambalo ni kuingia na kukaa kwenye uwepo wa Mungu kupitia wokovu katika Kristo. Kwa hiyo kwenye waraka huu limetumiwa zaidi ya mara 13 likimaanisha kumwezesha mtu kumkaribia Mungu na kushirikiana naye bila kizuizi chochote na wakati wowote. Tuanze kwa kuangalia vipengele ambavyo viko kwenye mistari tuliyosoma. Kipengele cha kwanza kilikuwa ni kwamba ukuhani wa Lawi haukuwa na ukamilifu. Tukilinganisha ukuhani wa Lawi na ukuhani wa Yesu, tunaona kwamba ukuhani wa Lawi haukuweza kufika lengo la ukamilifu kama tulivyouainisha hapo juu, ambayo ni kwamba haukuweza kumpeleka mtu katika uwepo wa Mungu. Dhabihu zilizotolewa chini ya ukuhani huo hazikuweza kuondoa dhambi, na kwa hiyo hazikuweza kumfanya mtu amwabudu Mungu kwa dhamira safi iliyotakaswa. Na utaratibu wa ibada wakati huo ulikuwa na vikwazo vingi. Ni kuhani mkuu tu peke yake ambaye aliingia patakatifu pa patakatifu, nayo aliifanya mara moja baada ya kujitakasa. Na kwa hiyo watu wengine walibakia nje ya pazia, mbali na uwepo wa Mungu. Badala yake, ukamilifu wa kweli na uwezo wa kuwafikisha watu kwenye uwepo wa Mungu hupatikana kupitia dhabihu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hoja ambayo iko katika mstari wa 11 iko bado iko wazi. Ikiwa ukuhani wa Walawi ungeweza kuleta ukamilifu huu ambao ni kuwafikisha watu kwenye uwepo wa Mungu, kwa nini Mungu atabiri ukuhani mwingine? Hilo swali aliwawekea Wakristo wa Kiebrania waelewe. Hili ni jambo muhimu sana kwa Waebrania kulisikia. Inaonyesha kwamba ukuhani wa Walawi toka awali usingeweza kuwaleta watu kwenye ukamilifu, kwa sababu mojawapo dhabihu iliyotolewa ilikuwa dhaifu isiyoweza kuondoa dhambi. Tangu wakati ulipoanzishwa ulikuwa wa hali ya chini, kwa maana hata kabla hujaanza ukuhani, kabla haujaanza ukuhani wa Melkizedeki ulikuwepo. Naye Mungu anasema kupitia Daudi, tuliona katika Zaburi ya 110 mstari wa 4, Masia atakapokuja atakuwa kuhani mfano wa Melkizedeki, akionyesha kwamba ukuhani wa Haruni ulikuwa hautoshi na ungeuja kuwekwa kando na kubadilishwa. Katika huu mstari wa 11 kuna maneno yaliyoandikwa kwenye mabano au yaliyowekwa kwenye mabano na yanasema hivi: maana watu wale waliipata sheria kwa huo. Kimsingi sheria huwa inadai ukamilifu, lakini haikuweza kuleta ukamilifu katika ukuhani wa Lawi. Na kwa hiyo ukamilifu ulipaswa kutoka katika kitu kingine nje ya mfumo wa sheria. Sheria ilidai ufikishwaji wa watu kwenye uwepo wa Mungu, lakini haikuweza kutimiza hilo. Kwa hiyo ilibidi ukamilifu upatikane kupitia ukuhani tofauti. Kwa hiyo katika mstari huu mwandishi ameweka wazi kwamba ukuhani wa Lawi haukufikia lengo lililokusudiwa ambalo ni kuwafikisha watu katika uwepo wa Mungu. Kipengele cha pili ambacho kiko katika mstari wa 12 ni kile kisemacho kwamba ukuhani ukibadilika na sheria nayo inabadilika. Hapo mwandishi anajadili mpito kutoka katika ukuhani wa Lawi na sheria yake kwenda kwenye ukuhani mpya wa Kristo na Agano Jipya. Mchakato huu ulihusisha mambo manne ambayo tutaangalia kwa kifupi na ambayo yanatupa uelewa mzuri wa kilichokuwa kinaendelea wakati huo. Kwanza ni badiliko katika ukuhani. Badiliko la ukuhani kutoka ule wa Haruni kwenda ule wa Melkizedeki unalazimu mabadiliko ya sheria pia. Hii inatokana na ukweli kwamba sheria na ukuhani vilikuwa vimeunganishwa kiasi kwamba ukibadili ukuhani lazima na sheria ibadilike. Lakini badiliko hasa hapa linamaanisha kuondoa kitu kilichokuwepo na kuweka kitu kipya au kitu kingine. Haina maana ya kuingia kwenye ile sheria na kuanza kubadili vifungu kama tunavyofanyaga katika mambo yetu hapa. Hapana. Sheria kama tulivyosoma kwenye maandiko mengi ilikuwa haibadilishwi na hata nukta moja ya sheria ilikuwa haiondoki. Ila kubadilika kwake hapa ilikuwa ni inawekwa kando na kuleta utaratibu mwingine.
Ukuhani wa Melkizedeki uliondoa ukuhani wa Haruni, na hii ilikuwa ni badiliko la msingi. Ukuhani huu ulitoka na ukuhani huu ukaingia bila kuchanganya au kukopa kitu toka kwa ule wa zamani kuingiza kwenye mpya. Na hii inaeleza kwa nini Ukristo au Agano Jipya ni kitu kamili, kitu kinachojitegemea na sio nyongeza kwenye Agano la Kale au dini ya Kiyahudi. Kitu kingine katika badiliko la sheria kufuatia badiliko la ukuhani ni kwamba kuhani mpya ana mfumo mpya. Kwa hiyo kuwasili kwa kuhani mpya kunamaanisha kwamba mfumo wa zamani wa ibada unabadilika. Kwa hiyo sio tu kwamba yuko kuhani mpya, lakini mwandishi wetu anasema wakati kuhani mpya anakuja, mfumo wa ibada wote wa zamani unaondoka vile vile. Lazima kuwe na mabadiliko katika mfumo wa kuabudu. Kwa kifupi, mwandishi anazitizama sheria zinazohusu ukuhani na dhabihu na kusema zimebadilishwa na Yesu Kristo, ambaye hatoki katika ukoo wa makuhani wa Lawi, na mfumo wote wa kumkaribia Mungu kupitia ukuhani, makuhani na dhabihu kwa kutumia wanyama umekomeshwa. Kwa hiyo tunaona mfumo mpya, kuhani mpya na mfumo mpya. Kitu kingine ambacho kinafaa kukielewa kwa wakati huu, maana ndio mahala pake, ni kwamba hii kitu ilileta migogoro katika kanisa la awali. Baadhi ya Waebrania waliokuwa wameokoka waliendelea kushikilia ibada ya mfumo wa kale kwenye hekalu, wakisisitiza kwamba mfumo wa Musa bado ni thabiti, na kwa hiyo kusababisha mtafaruku katika kanisa la kwanza. Kuweka kando sheria na taratibu zake ilikuwa ni kitu kigumu kwa Waebrania wakati huo, hata Wakristo. Ndiyo maana walimpiga Stefano kwa mawe na vile vile walimpinga sana Paulo mafundisho yake katika kipindi hiki. Kama unasoma Matendo ya Mitume katika sura ya 21 mstari wa 20 na wa 21, utaona kwamba kulikuwa na Wakristo wa Kiebrania ambao walikuwa wanapinga sana mafundisho ya Paulo, hasa kuhusu sheria na ukuhani mpya. Waamini wa Kiyahudi walijaribu kulazimisha desturi za sheria kwa Wakristo wa mataifa na kusababisha mabishano makubwa. Nafikiri vile vile wasomaji wa Matendo ya Mtume mtajua kwamba Paulo alipokuwa anahubiri na kupanda makanisa, hawa Wakristo wa Kiebrania walikuwa wanatuma wamisionari wengine nyuma yake kwenda kusahihisha mafundisho yake, hasa kuhusu sheria na ukuhani mpya wa Yesu Kristo. La mwisho hapa katika kubadilika sheria na ukuhani linahusu mafundisho ya Paulo. Paulo alifunuliwa kipawa cha uwazi wa fikra kuhusu jambo hili. Alilizungumzia katika barua zake na kulifundisha, akiwahimiza waamini wasirudi kwenye desturi za kale na kusimama imara katika uhuru unaotolewa na Kristo. Alisisitiza kwamba tohara na taratibu nyinginezo za Agano la Kale hazifai tena. Na katika barua yake kwa Wagalatia imeandikwa kama aina, hasa barua kwa Wagalatia imeandikwa kama aina ya majibu ya hili tatizo. Nitasoma sehemu moja, Wagalatia sura ya 4 mstari wa 9, anasema hivi: lakini sasa mkisha kumjua Mungu, mbona mnayarudia mafundisho ya kwanza yaliyo dhaifu, yenye shida, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Kwa maneno mengine anawaambia, tayari mna uwezo wa kumfikia Mungu. Kwa nini mnataka kurudi kutoka katika patakatifu pa patakatifu na kufanya tambiko mbele ya pazia tena? Kwa hiyo hayo mambo yalikuwa yanahusiana na mabadiliko ya sheria kufata ubadiliko wa ukuhani, na yalivyochukua muda kuja kueleweka na kuanza kufanyiwa kazi.
Kipengele cha tatu na cha mwisho ni kwamba kuwa na kuhani mkuu mpya kutoka katika kabila la Yuda kuna maana sheria imeshabadilishwa. Wakati mwandishi anaandika hii barua, kumbuka kwamba hekalu lilikuwa bado lipo na kazi ya hekalu ilikuwa inaendelea, lakini ana ujasiri wa kuambia kwa kuwa tunaye kuhani mkuu mpya ambaye hatoki kwenye kabila la Lawi wala uzao wa Haruni, ni kwamba tayari sheria imeshabadilishwa. Yesu Kristo hakuwa wa kabila la Lawi ambalo makuhani wa kawaida walichaguliwa, bali alitoka katika kabila la Yuda kutimiza unabii na kuashiria mfumo mpya wa ukuhani. Katika sheria ya Musa kuhusu ukuhani, sifa moja ya pekee ilikuwa lazima uwe kabila la Lawi na uzao wa Haruni. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo katoka katika Yuda ili kutimiza unabii na kuonyesha kwamba mfumo mzima umeondolewa kama ilivyotabiriwa katika Zaburi ya 110 na kuanzisha mpangilio mpya wa ukuhani mfano wa Melkizedeki. Hii ni mantiki isiyoweza kubomolewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaonyesha wazi kwamba sheria na mfumo wa zamani vimewekwa kando kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa katika kabila la Yuda, hakuwa kutoka Lawi bali Yuda, kuonyesha kwamba mfumo wa zamani umewekwa kando kabisa. Kwa hiyo tunasema nini katika mstari wa 11 mpaka wa 14 basi kama hitimisho? Tunasema hivi, ukuhani wa Lawi ulikuwa ni ukuhani duni ambao haukuweza kuwapeleka watu kwenye uwepo wa Mungu. Na sasa ukuhani huu na sheria yake vimewekwa kando kwa ajili ya kupitwa na wakati. Na mwandishi katika sura ijayo, sura ya 8 mstari wa 13 anasema maneno haya, nitayasoma. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kiko karibu kutoweka. Kwa hiyo anahitimisha kwa kusema kuhani wa Haruni umepitwa na wakati, umewekwa kando, kuna ukuhani mpya wa Yesu Kristu kwa mfano wa Melkizedeki. Mpendwa mtazamaji, kama umesikia ujumbe wa somo la leo na wewe bado hujajisalimisha kwa Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, na kuomba utafakari kwa kina maneno uliyoyasikia ambayo ni pamoja na yafuatayo. Bwana Yesu kama kuhani wetu mkuu ametuletea ukamilifu unaotuwezesha kupata msamaha wa dhambi na kuukaribia uwepo wa Mungu. Unachotakiwa kufanya ni kumwamini Yesu na kutubu ili upate msamaha wa dhambi kutokana na kazi aliyofanya Yesu msalabani. Kama umeamua na uko tayari kutubu, naomba uombe na mimi kwa kufuatisha haya maombi nitakayoomba sasa. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa kufa msalabani kwa ajili ya dhambi yangu. Ninatubu dhambi zangu zote na ninaomba unisamehe. Ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wangu. Njoo ukae katika maisha yangu, unisaidie nikuishie wewe tu. Katika jina lako ninaomba na kuamini. Amina.